Mara nyingi nilikuwa nacheza character Uteja. Hiyo ndo character ambayo ilikuwa imenipeleka pale.
Karakta ya Uteja ni msanii ambaye tunamtambua anaitwa Kitale. Hiyo karakta hakuna anayepinga kwa hapa Tanzania. Wewe ilikuwaje unapata nafasi hiyo na Kitale kipindi hicho alikuwepo?
Kitale ndo nani?
Kitale ni moja kati ya maartist ambao wanajulikana Tanzania.
Mimi sijui Kitale.
Eh?
Mimi simjui.
Acha bwana.
Kia Mungu mimi nakwambia, yani Chamoyo kaa Chamoyo, mimi najijua niko mwenyewe tu, tena haitoweza kutokea mwenye character kama mimi. Wewe unavyonitazama mimi na wembamba wangu jinsi ulivyokuwepo hivi, kuna teja zaidi yangu mimi?
Acha bwana wewe.
Hamna, hamna.
Kwa hiyo unataka kuzungumza mbele ya skrini ya Mafoto Media kwamba kuna uwezekano tukafanya mashindano yoyote kati yako wewe na Kitale. Unataka kuniambia wewe unajiamini kwenye karakta ya Uteja kushinda Kitale?
Kwanza unanionaje? Hebu niangalie. Mimi na maajabu naweza nikakufanyia mavitu hapo hapo watazamaji wakashangaa.
Mtazamaji wa Mafoto Media, bado mimi mwenyewe hapa nastaajabu.
Yeah. Yeah.
Hebu sisimua kwanza. Hebu sisimua tuone kweli.
Aya. Sikiliza nikwambie kitu. Siku moja nilienda South Africa. Baada ya kufika South Africa nikafika mpakani wa Tanzania. Nilipofika tu askari wakanisimamisha, wakaniambia stop. Mtu mzima si nikasimama, nikawa namsikilizia askari anasemaje. Askari akaniuliza what is my name? Kaambia my name is Sanjdat. Unamjua Sanjdat? Mimi nilikuwa nataka niwaambie watazamaji, kama kuna mtu yoyote anajisifu kuwa eti character anayoicheza mimi na yeye anaiweza, mimi nataka tufanyiwe competition, au sio bwana? Tufanyiwe competition kati yangu mimi na yeye, nani mkali? Mimi najijua mimi mkali, je, kuna mkali zaidi yangu? Umeona? Mimi sijui jina lolote lile. Kwanza mimi asili ya kwetu ni Rufiji, naitwa Nyani Ngumbe. Unalijua Nyani Ngumbe? Nyani Ngumbe mara nyingi linakaa msituni peke yake hilo.
Kupitia AI na watazamaji wa Mafoto Media wanataka watambue Chamoyo inakuwa vipi, Chamoyo ni nani kwenye industry, anafanya nini? Ni mambo mengi ambayo wewe mwenyewe unayo, tutakuwa tuyasikie hapa hapa kwenye AI. Hebu tupe utamu kidogo. Kwanza jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Abdalla Sudi Hassan Kisoma.
Abdalla Sudi Hassan Kisoma.
Namkumbuka marehemu mamangu. Nakumbuka kipindi hicho marehemu mamangu, tulikuwa tunapenda sana kwenda kwenye mambo ya talent, the talent show. Kipindi hicho mambo ya music, ya mambo bongo flava, ile Diamond Jubilee miaka hiyo ilikuwa imepamba moto.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa mtu wa kutoka toka sana usiku, yani ile nilikuwa mtu wa kutoka toka sana usiku kama popo. Mamangu siku aliniita na akaniambia, mwanangu una moyo sana kati ya mambo yako unayofanya. Ya, mimi bi mkubwa akaniambia una moyo sana mwanangu, na moyo uliokuwa nao huo, ila ipo siku Mungu atakujalia. Nikasema kwa nini bi mkubwa ameniambia nina moyo sana? Umeona eh? Nikaitafakari sana. Sasa mara nyingi saa zingine wengine wanajipatia majina ambayo hayana mantiki nzuri, umeona eh? Ila mimi nikajaribu kujiangalia ndani ya mwili wangu, ndani ya katika viungo vya mwili wangu, ni kiungo gani ambacho kitakuwa ni kizuri sana nikijipatia jina hili. Nikaamua kuangalia moyo wangu, moyo wangu kama moyo wangu, naishi vipi na wenzangu. Nikaangalia moyo wangu uko safi, ni moyo wenye kujitoa. Basi nikaamua kujipa, nikauangalia moyo, alafu nikaongeza cha, kwa hiyo ikapatikana Chamoyo.
Chamoyo.
Yeah.
Kilichopo ndani kinaitwa Chamoyo. Na huyu bwana anajiita Chamoyo. Chamoyo unakijua mtazamaji wa Mafoto Media? Kama kuna kitu unakipenda kiko hapo, kinaitwa Chamoyo. Chamoyo kwenye industry mambo yako vipi na ilikuwaje mwanzoni unaanza kuingia kwenye industry mpaka sasa hivi mambo yako?
Labda nikizungumzia kwa mwanzoni, yani ile mwanzoni kabisa wakati tunaingia kwenye game. Game kama game, sisi wengine tumeipenda kipindi ambacho tuko shule.
Umeona eh? Mimi nimeanza kuipenda sanaa miaka hiyo. Kipindi hicho tunaangalia tamthilia moja ambayo ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni wa Kenya ile walikuwa wanarusha, tulikuwa tunaangalia wakina Mjuba kama unakumbuka vizuri, wakina Shina.
Na umri wangu wa bado labda. Sijui ni kipindi kipi. Hicho ni kipindi kipi? Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa nafikiri kama katika mwaka 2000 hivi au 99. 99 tulikuwa tunaangalia kina Mjuba miaka hiyo, walikuwa wanatushawishi sana. Walikuwa ni waigizaji ambao kipindi hicho tunapozungumzia Tanzania katika tasnia ya uigizaji tulikuwa tuko vizuri, ila wenzetu wa Kenya walikuwa wanafanya vizuri sana. Umeona eh?
Yeah.
Baada ya hivyo ndio nikaja nikashawishika kuingia katika tasnia ya uigizaji. Umeona eh? Hapo kipindi hiko cha zamani.
Hapo uliposhawishika kuingia kwenye tasnia ya uigizaji ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002 baada ya kumaliza shule.
Ndio uliingia rasmi kwenye uigizaji.
Ndio kuingia rasmi katika uigizaji. Ila kipindi ambacho nilikuwaga shule nilikuwaga mtata sana. Kipindi hicho nilikuwaga nanyitaga master. Master, unajua nilikuwaga nampenda sana mwigizaji mmoja yuko China, alikuwa anaitwa Jackie Chan. Ile Jackie Chan kuna movie moja ilikuwa inaitwa Drunken Master.
Drink Master.
Drunken Master, Jackie Chan alikuwa anapiga kapigo fulani hivi kama alikuwa analewa lewa Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilishawishikaga sana kuingia katika tasnia yetu ya uigizaji, umeona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilinishawishi, na baada ya hapo nikaingia kwa rasmi kwenye uigizaji, na ndio mpaka leo unaniona hivi at least tuseme mashallah, at least kidogo Mwenyezi Mungu anajalia.
Labda uwape faida watazamaji wa Mafoto Media wajue kwamba Chamoyo alitokea wapi katika mfumo wa uigizaji baada ya wewe kuwa unaigiza, kukutana na wenzio na nini, wapi ambapo palikuwa ni rasmi kama vile unafanya kazi na ulianza kupata hela kusema kwamba da, sanaa sasa hivi inaniingizia. Ni sehemu ipi ile ambayo wewe ulifika ukawa unapata chochote?
Mimi kama mimi, au sio bwana? Mimi nakumbuka tulikuwa na kikundi chetu kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Maua Sanaa Group. Umeona ambacho kilikuwepo hapa makaburini Kinondoni, ndio tulikuwa tunafanya sanaa miaka hiyo. Baada ya miaka hiyo nilipokuwa nafanya hiyo sanaa, nikajaga kuchukuliwa na Sabiti Abduli.
Sabiti Abduli
Sabiti Abduli huyu mwanamuziki wa Twanga Pepeta. Mimi kama unakumbuka vizuri kipindi hiko Twanga Pepeta ilikuwa inafanyaga vizuri sana. Umeona eh? Mimi baada ya Sabiti Abduli kuanzishaga kundi lake moja linaitwa The Powerful. Yeah.
ilikuwa ni kundi la maigizo,
Ilikuwa ni kundi la maigizo. Wakati huo anapiga keyboard, lakini alikuwa na kundi lake la maigizo ambalo ndio lilikuwa linaitwa The Powerful. Kipindi hiko Sabiti Abduli nakumbuka alitoka na filamu yake moja inaitwa Mchanga wa Macho.
Mchanga wa Macho.
Ya Mchanga wa Macho. Kwa hiyo nilishawishikaga kuingia kwenye hilo kundi lake. Baada ya hapo ndio nikajaga kupata nafasi ya kuingia katika kikundi kimoja kinaitwa Aliliami Production Vituko Show. Na baada ya kuingia hapo Aliliami Production Vituko Show, nakumbuka tulikuwaga tunafanyaga mazoezi kwa Shabaraka. Hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kufanya mazoezi, lakini sisi tulikuwa na meneja wetu alikuwa anaitwa Marehemu Gereza. Yeye Marehemu Gereza alikuwaga, kuna kundi moja linaitwa la Taharabu, lilikuwa Five Star. Five Star kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, ilipataga ajali.
Ile ajali ya Morogoro ya kutoka kwenye show.
Sasa naye huyo Marehemu Gereza yeye alikuwa kama meneja wetu, kwa hiyo na yeye ndo alifariki kwenye ajali ya gari ile. Umeona sasa yule Mazila, wakati mimi nilikuwaga nikiigiza, kuna mwigizaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Anita kadada kafulani hivi kalikuwa kanaigizaga kidedea. Umeona tulikuwaga tukiigiza mazoezini, tulikuwa tunakamua vibaya sana. Umeona eh? Yule Mazila alikujaga aliniangalia. Baada ya kuniangalia akasema, wewe mbona kama kuna nafasi hivi ambayo unatakiwa ukacheze? Kaambia bro, sio siri, mimi na shida sana na sanaa. Akaniambia kuna kampuni ya Vituko Show, Aliliami Production, kama unaweza we njoo. Nikamwambia basi brother, mimi nitashukuru sana. Kipindi hicho kulikuwa na muigizaji ambaye simjui, alikuwa anasumbua.
Umeona, yani alikuwa anasumbua.
Lakini haumjui.
Mimi simjui, ila yeye alikuwa anasumbua. Basi akaniambia basi kama inawezekana nini, sisi tuna kampuni yetu, njoo. Siku hiyo akajaga na bosi, tulikuwa Mango Garden. Tulikuwa Mango Garden mara ya kwanza kufanyiwa audition ilikuwa ni Mango Garden. Umeona, akaniambia hivi, kama kweli wewe ni mwigizaji na ukiweza kufanya hivi, basi mimi nakupa nafasi. Basi mimi mara ya kwanza nafanyiwa interview Mango Garden. Ilikuwa majira ya saa 7 mchana hiyo, nakumbuka watu wanakula dina pale.
Na kwenye interview mlikuwa mko watu wangapi?
Yani ilikuwa ni baa, tulikuwa watu watatu tu, lakini ni baa, yani watu wanafanya wanakula zao dina, mimi ndo nafanyiwa interview.
Yaani kwamba kuna vitu unavifanya ili wao wakuone sasa.
Sasa yeye kwa ajili ya kunijaribu kwenye hiyo nafasi kama nitakuwa naweza. Umeona alichokifanya yeye, akaniambia hivi, umeona pale kama kile kule choo kilikuwa pale, naomba ucheze character ya uteja. Basi mimi nikacheza character ya uteja, watu walianza kuogopa pale, watu walianza kusisimka, watu wakaanza kuniogopa. Umeona? Basi mimi nilifanikisha katika lile lengo ambalo yeye alikuwa analitaka. Kwa hiyo matokeo siku nilifanikiwa. Umeona nilifanikiwa.
Aha.
Umeona, baada ya kufanikiwa basi akaniambia kuanzia leo nakupa nafasi, njoo Buguruni Malapa. Mimi basi nikapata nafasi nikaenda Buguruni Malapa. Bosi akaniuliza uko tayari kwa ajili ya safari? Nikamwambia mimi niko tayari. Basi mzee ndo naanza kuingia zangu Tanga mara ya kwanza.
Na ulipata bahati ya kufanya maigizo ama ulipata bahati ya kufanya kazi na wasanii gani katika kundi hilo?
Nilipata nafasi ya kuonana na wasanii wengi sana. Wengi sana, nikimkumbuka naweza nikamtaja rafiki yangu Mandizo, yule mlemavu ambaye tulikuwa tunamsukuma na vibaskeli. Ya, ni mtu mmoja mzuri sana, alichezaga movie moja inaitwa All Pong. Ya, mara ya kwanza anaonekana kwenye All Pong. Kuna mtu mmoja anaitwa Kazi, mfupi mfupi hivi. Naweza nikamtaja mdengereko mwenzangu Mzee Jangala.
Ah, we. Hadi Mzee Jangala naye ulishaikutana naye katika kundi hilo?
Mzee Jangala nilikuwa nafanya naye vitu vya ajabu sana yani. Nimefanya naye. Yani walikuwa ni wengi, yani ni wengi sana yani. Yani nasiweza.
Na moja kati ya movie yoyote ambayo ilifanyikaga hapo alafu ikakiki sana, unaweza kutajia ilikuwa ni movie gani?
Lo. Kiukweli sisi tulikuwa tunafanya vitu ambavyo vilikuwa vinaiti kama kitimtimu. Yani kitimtimu, ile kitimtimu ilifanyika vizuri sana. Mimi nakumbuka kati ya pati ambayo naikumbuka katika kitimtimu, kuna pati moja hivi ambayo kuna mwizi alikuwa anaenda kuiba nazi. Baada ya kwenda kuiba nazi, alafu sisi ndo tukawa tunaukata ule mnazi pale, alafu na mimi mtu mzima nilikuwa pale pale. Nikanatia aya, huyo huyo, basi tunaukata ule mnazi, basi ule mnazi baada ya kudondoka tu ule mwizi tukaenda tukamtia moto pale. Yani vyakula viko jikoni na vinaivya na wataviona tu. Kama na project yangu moja karibia inatoka inaitwa Tijara.
Tijala.
Tijara.
Manake
Tijara ni mwanamke mmoja hivi wa Kisomali anaitwa Tijara ambaye
anaitwa Tijala. Na hii ni filamu serious filamu ama ni kama zile movie zako tulizozoea?
na hii ni movie ambayo hapana, sikucheza kwenye hiyo character, japokuwa nilicheza kwenye hiyo character, lakini nilikuwa niko kwenye character ya kubadilika. Yeah, kwa hiyo wategemee vitu vizuri.
Chamoyo, waambie watazamaji unatumia jina gani Facebook, YouTube na Instagram, ikibidi WhatsApp namba yako.
Labda mimi kwanza, cha kwanza kabla sijataja hivyo vitu, mimi nilikuwa nataka niwaambie watazamaji, kama kuna mtu yoyote anajisifu kuwa eti character anayoicheza mimi na yeye anaiweza, mimi nataka tufanyiwe competition, au sio bwana? Tufanyiwe competition kati yangu mimi na yeye, nani mkali? Mimi najijua mimi mkali, je, kuna mkali zaidi yangu? Umeona? Mimi sijui jina lolote lile. Kwanza mimi asili ya kwetu ni Rufiji, naitwa Nyani Ngumbe. Unalijua Nyani Ngumbe? Nyani Ngumbe mara nyingi linakaa msituni peke yake hilo. Siani sana. Yaani akaunti yangu ya Facebook natumia Chamoyo Brigedia.
WhatsApp namba zako au Instagram pia.
WhatsApp namba zangu namba miayusho.
Na Instagram tunakupataje?
Instagram vile vile andika Chamoyo Brigedia.
Hii ni jinsi gani sanaa yetu ya Bongo itaenda mbele.
Na mpiganaji mpambanaji ninayesogeza bendera mbele nite Shedrack Joseph wa Mnemba Beta Zege. Mimi nimshukuru Chamoyo, pia nimshukuru kameramani wangu anaitwa Fukufuku, mwite Pipene toka kanda ya kati Burundini. E bwana, mimi nikushukuru wewe mtazamaji wangu ambaye unakuwa muda wote unapitia pitia na nini kutazama mambo yanayoendelea hapa Mafoto. Mafoto Media tunaandaa kupitia hichi alichokizungumza Chamoyo kwamba hakuna artist anayeigiza karakta